Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bado pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita mara 28, sasa hivi unaweza kuwaita, unafahamu kwamba ndio mabingwa wapya pia kwenye kombe la ngao ya jamii. Msimu uliopita waliweza kufanya vizuri na msimu huu wameanza kibabe kabisa baada ya kuweza kumpokonya tena kwa mara nyingine wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo huu ambao waliweza kucheza weekend iliyopita. Sasa Yanga wanaanza msimu mpya na msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara tayari umeshaweza kuanza, michezo imeweza kupigwa, ukiweza kushuhudia watu wakiweza kupata matokeo yao. Sasa Yanga anaanzia msimu wake pale Arusha ambapo anakutana dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao unapigwa pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, unazungumzia Arusha ambako wako maskani yao Polisi Tanzania. Sasa Yanga wameweza kutua pale na wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo, lakini kuna nyota ambao wanakosekana katika mchezo huo baada ya wengine kupata majeraha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Unaona bana, kuna ule mchezo ulikuwa tough kweli kweli. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anakosa mchezo huo si mwingine bali kocha Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha mwenyewe, si mwingine bali ni hapa Djigui Diarra, screen protector. Golikipa huyu anakosekana katika mchezo huo hata baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao watakosekana katika mchezo huo. Mtu mwingine unaambiwa anakosa katika mchezo huo ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye unaambiwa bado hayuko fiti kwenye kuweza kucheza, kama vile hali yake haiko sawa vile. Kwa hiyo Bwana Nabi ataanza na kama mfumo ulivyokuwa kwenye ngao ya jamii alivyoanza na Bangala. Kwa hiyo Bangala na yeye ataanza kwenye mchezo huo, huku atakosekana Yacouba Songne. Yacouba Songne bado unaambiwa majeraha hayajakaa fiti kuweza kuangalia namna kuweza kucheza game ya kishindani kama hii game ambayo ya kwanza kabisa ambayo Yanga anahitaji alama tatu. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia ni forward ambaye ameweza kusajiliwa Lazarus Kambole, ambaye pia kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba mtu huyu bado yuko fiti kalifiti kuweza kucheza mchezo, kwa sababu anataka mchezaji awe fitness yake iwe nzuri ili aweze kuingia kwenye mapambano zaidi. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia beki namba 3 ambaye alikuwa akicheza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, si mwingine bali hapo unazungumzia Kibwana Shomari. Unaambiwa naye kidogo aliweza kupata majeraha kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ni takriban nyota wanne ambao wanakosekana katika mchezo huu, lakini unafahamu kwamba Yanga kikosi chake kimesheheni wachezaji wa kutosha kweli kweli. Kama beki namba 3 zipo za kutosha, kama ni beki namba 2 zipo za kutosha. Ukizungumzia huko mbele ni mpaka kocha mwenyewe anapata stress za kumpanga nani na muache nani. Lakini katika mchezo huo pia ameweza kusema kwamba mchezaji mwingine ambaye yupo lakini ana 50 kwa 50, yani 50 anaweza kucheza, 50 anaweza kukosa mchezo huo, ni Khalid Aucho, kutokana na mazingira ya kiwanja. Anasema kwamba anahitaji wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha kwenye viwanja hivyo. Hapo anazungumzia watu kama Kina Dickson Ambundo ndo anaingia hapo. Nafahamu pia aliweza kuwasaidia Polisi, Yanga kuwafunga Polisi ligi kuu iliyopita msimu huo. Pia nakwambia kwamba lazima aweze kuanzisha vijana ambao wanajua mazingira ya viwanja kama vile. Weka maoni yako hapo chini kukosekana kwa nyota hao, na je, Yanga itakuwa kosa ushindi mbele ya Polisi Tanzania msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara?